Safi kaka.
Kwema.
Kwema kwema, karibu.
Samahani, hivi kuna hospitali gani hapa ambayo unafahamu
Ah, hospitali kuna hospitali moja mimi naijua sana.
Haiko mbali?
Haipo mbali na hapa. Ndio hospitali najitibia mimi. Bahati nzuri nimetembea na kadi yangu ambayo mimi natumia kujitibia hii hapa. Ni hospitali nzuri sana, ipo hapa Riverside Ubungo Kibangu pale. Inaitwa Masabo. Hii hapo ukashika ukaangalia ukajiridhisha mwenyewe ndugu yangu.
Hawapo mbali na
Hapo mbali na hapa, wapo Riverside Kibangu hapo. Kwa hiyo tunaweza tukaenda hivyo. Ngoja tumsaidie shemeji.
Beauty is broken. And I was born to be a siren. Don't try to help, don't try to help, don't try to help. Multiplying fear to overtake the peace. Secrets are a disease. 'Cause when I say the word, so if I'm too high, look down. Maybe I'm just flying. It's all good. Like means why no means yes, I can't hide. Peace that I cannot find. No. It's alright.
Pole. Ah, jina naitwa nani mgonjwa?
Aisha Ibrahim.
Namba ya simu?
Naomba kadi.
07699120.
Bwana, tarehe na mwaka na mwezi.
2002.
Mwezi wa saba tarehe 5.
Unaweza mkawa daktari. Asante.
Pole.
Ndio.
Shauri yako hali yake sio nzuri hapa.
Dada, kipi hasa kinakusumbua?
Nauma.
Kichwa. Tangu asubuhi mpaka sasa hivi umetapika mara ngapi?
Kama
Sasa kutokana na maelezo yako, utaenda pale maabara, utaenda kupima mkojo, pia utapima na damu. Sawa?
Sawa, daktari.
Pole.
Asante.
Pole mama. Pole.
Sijui hata kama nitapona mume wangu, tumbo linauma eti.
Maneno gani? Pole mama. Pole.
Kiapo cha mkojo kwa ajili ya kujua.
Pole mama.
Mwende kakojoe mkojo ulete hapa kwa ajili ya kipimo cha mkojo. Choo kipo huko nyuma mkono kushoto. Ulete kipimo.
Taratibu.
Nendeni kwa dokta mkachukue majibu yenu.
Ah, asante mama.
Ah.
Mr. Ayubu, tumefanya vipimo vyetu kama madaktari. Mkeo hana shida yote na wala haumwi, na nikupe hongera, mke wako ni mjamzito.
Kama unachokizungumza daktari.
Ndiyo, kama nilivyokuambia awali kwamba tumefanya vipimo vyetu na vipimo havidanganyi. Mke wako ni mjamzito. Kwa hiyo ninachokiongea ninamaanisha mke wako ni mjamzito, kwa hiyo haumwi chochote, ila ni mjamzito. Kwa hiyo hongera sana. Unatakiwa afanye mazoezi, usimwache bila kufanya mazoezi, sawa?
Sawa.
Lakini pia asifanye kazi ngumu. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia, na kingine hakikisha unakuwa naye sana karibu. Lakini pia kwa maumivu ya tumbo aliyosema mwanzoni, nitakuandikia dawa hapa ambazo ni za maumivu ya tumbo. Utapita pale dirishani, utalipia na utachukua dawa hiyo kwa ajili ya kupunguza maumivu ya tumbo, sawa? Hii hapa, kwa upita pale, onyesha hiyo fomu, atakupatia hiyo dawa ya tumbo, sawa? Karibuni sana. Pole. Halo. Poa mzima. Oh baby, nilikuwa busy sana leo, ndio maana simu zako sijapokea. Ah, samahani sana kwa hilo. Ujue leo kulikuwa kuna wagonjwa wengi sana kazini, kwa hiyo nilikuwa niko busy sana, kwa hiyo sikuweza hata kupokea simu yako. Kwa hiyo naomba unisamehe. Hata mimi nakupenda sana. Haya, bye. Mwah. Haya, asante.
Haya, asanteni.
Mbona masharti kama yanaanza kunishinda? Nitaweza kweli? Mganga mwenyewe amenipa masharti magumu, mpaka kichwa kinaniuma. Hapa inabidi nirudi kwa yule mganga, labda anaweza akanibadilishia masharti, maana yale masharti ni magumu sana. Nampenda sana mume wangu, sasa hivi amebadilika, anachelewa kurudi, mpaka kichwa changu kinaniuma, hata sijui nimekosea nini. Ah, yaani mpaka nachoka.